Bila shaka hapa tuko katika kaunti ama tuko katika mpakani mwa kaunti ya Elgeyo Marakwet na kaunti ya Baringo. Hapa panaitwa Cheploch, na hapa tumekuja kwa ajili ya matembezi kwa hisani nzima ya uongozi na shule ya Mosoriot TTC, na kilichotuleta hapa ni kwa sababu ya ushindi ambao tumeweza kuutoa katika mashindano ya regionals ambayo yamefanyika kule Tambach, na tumeweza kuibuka kama washindi katika mashindano haya. Kwa hivyo hapa pembeni kushoto kwangu kabisa kuna bwana mmoja mkubwa sana, lakini singependa niseme lolote kwa sababu hakuna haja niandikie mate hali wino upo. Mwenyewe atazungumza, ajitambulishe ni nani, anafanya shughuli gani na kwa nini tumekuja hapa. Kwa hivyo kaa na mimi, hii ni 5K Media, mimi mwenyewe naitwa Christopher Biteremo. Karibu tusikilize mwamba anasema nini kuhusu siku hii ya leo. Ndugu yangu, mambo vipi?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Ezekiel Saina.
Ezekiel Saina, wewe unafanya shughuli gani ama wewe ni nani katika chuo cha Mosoriot?
Katika chuo cha Mosoriot ninasimamia upande wa mitambo ya shule na pia mimi ni mkubwa wa kitengo cha wakimbiaji.
Mkubwa wa kitengo cha wakimbiaji. Huko tulikotoka ni katika chuo cha Tambach TTC, na huko ndio maandalizi ya mbio yamekamilika. Kabla ufike katika maandalizi hayo ama katika ufike katika shughuli hiyo ya riadha ambayo imefanyika, nyinyi mlikuwa mmejiandaje?
Maandalizi yamekuwa mema sana kuanzia tarehe 19 mwezi wa 4 mpaka Jumatatu wiki hii.
Mwaka jana nani walikuwa washindi?
Mwaka jana tuliweza kushikilia nambari la pili tukiongozwa na Chester.
Kwa hivyo ulipofika katika chuo cha Tambach kwa ajili ya mashindano hayo, ulipoona Chester wamefika, nini kiliingia akilini haraka haraka?
Mashindano haya yalikuwa baina ya Mosoriot na Chester.
Mosoriot na Chester. Kwa hiyo uliona kama tumekuja Chester na Mosoriot.
Naam.
Kwa hivyo wewe ulikuwa na imani kwamba mtaweza kuwa defeat na nyinyi mlikuwa mmejipanga kabisa kuhakikisha kwamba mnawatoa?
Tulikuwa na imani kwamba tutaibuka washindi kwa sababu maandalizi yalikuwa kemkem na yalikuwa ya hali ya juu.
Mashindano ambayo yamepita tumeona ushindani mkubwa sana ulikuwa ni baina ya Tambach na Mosoriot. Chester mara hii wamekuwa nyuma kidogo. Unadhani nini kimechangia?
Kikubwa sana ni mazoezi.
Kwa hiyo hawajafanya mazoezi ya kutosha labda.
Naam.
Baada ya kutoa ushindi, wewe ulikuwa ulijisikiaje?
Nilijihisi mwenye furaha sana kwa sababu ile lilikuwa ombi langu kama mkubwa wa wanariadha hawa.
Naam, bila shaka kabla tu ya matokeo yale kutangazwa, kulikuwa na hali kidogo ambayo ilikuwa ni ya kama vile vuta ni kuvute, hujui nini kitatokea, hujui watatangaza nini. Wewe ulikuwa tayari kupokea majibu yoyote ama ulikuwa umejua lazima utakuwa namba moja?
Nilikuwa ninajua lazima niwe namba moja, lakini nilikuwa na tumbo joto kwa sababu Tambach walikuwa mbele yetu hapo mwanzo. Kwa namna hiyo kulikuwa na hali ya mshike mshike.
Naam, bila shaka anasema kwamba kulikuwa na hali ya mshike mshike na hali ya kitumbo joto iliweza kuhanikiza katika mazingira haya, mazingira yale, lakini pale mwishowe wakatangaza mshindi. Kwa hivyo ilipotangazwa kwamba Mosoriot imeshinda, ulifanyaje? Ulijisikiaje?
Nilijihisi mwenye furaha sana kwamba nimemaliza safari vyema.
Uliona kwamba timu walicooperate vizuri?
Naam.
Kuna wote ambao labda walisumbua kidogo?
Hatukuwa na yeyote yule ambaye aliweza kusumbua, bali wote walijitolea kwa uti na uvumba.
Naam, bila shaka ni timu Mosoriot ambao walijitokeza kwa udi na uvumba kama alivyozungumza mkubwa hapa, na anasema kwamba ushikamano huo na kujitolea huko ndio kumesababisha matokeo mazuri. Sasa bwana mkubwa, tunaendelea sasa mbele, tunaenda katika nationals. Ni matarajio gani ambayo tutarajie kama Mosoriot lakini pia kama Rift Valley?
Kama Mosoriot tuna matarajio kwamba wanariadha hawa 45 wataweza kuleta ushindi katika region hii ya Rift Valley. Kwa maana hiyo tunahitaji ama tunatarajia ushindi uwe upande wetu.
Na bila shaka anasema kwamba tutarajie ushindi unakuja upande wetu kwa sababu tayari tumejiandaa na hapa tumesha combine sasa wale ambao tulikuwa tunashinda nao Tambach TTC, sasa tumecombine, tumekuwa timu moja. Tunaamini ya kwamba kile ambacho kinakuja ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, ushindi unaenda kuja kwetu. Wanasema hivi, jiandae kwa sababu yajayo yanafurahisha. Kaa ange, endelea kukaa tuned kabisa katika 5K Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini kabla sijafika mwisho, principal wa chuo cha Mosoriot Mr. Lelei, unamwambia kitu gani?
Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Bwana Lelit kwa sababu ya kujitolea kwake kutupa maendeleo mema pale shuleni, na pia ametuwekelea vyema ndiposa tukaweza kuibuka washindi kutokana na afya njema, mazoezi mema. Unajua chochote bila kitu kwa tumbo, chakula ni bure. Kwa maana hiyo, Bwana Lelit, kwa heshima kubwa, shukran.
Naam, wanasema siku zote mcheza kwao hutuzwa, na ndio unaona sifa kenye kenye zinarudi kwake Chief Principal wa chuo cha Mosoriot Mr. Lelit. Kwa hivyo na pia naambiwa kwamba kuna ng'ombe ambayo alikuwa ameahidi na ng'ombe hiyo itaenda kupigwa kisu tarehe 31. Hii ng'ombe itakuwa inaliwa na wachezaji ama wanafunzi wote wa chuo?
Wachezaji wenyewe.
Wachezaji peke yao?
Naam.
Wachezaji wako takriban kama wangapi?
101.
101. Ng'ombe umeweza kujua labda ni ng'ombe wa size gani ama ni ng'ombe mkubwa tu?
Ni ng'ombe mkubwa.
Kwa hiyo watu watakula kushiba kabisa.
Naam.
Asante sana. Kwa hivyo ng'ombe inakuja, ng'ombe ipo njiani, ng'ombe sasa hivi anajitayarisha. Nadhani kama ng'ombe angekuwa ni binadamu angekuwa anafanya sala zake za mwisho, kwa sababu hivi karibuni anakwenda kupigwa kisu na kutamatishwa uhai wake, na inakuwa ni furaha kabisa kwa wachezaji hawa wa Mosoriot. Kutoka kwangu sina la ziada, bado tunatembea, tunazunguka, kuna mengi ambayo hujayaona. Mimi niseme nini? Endelea kukaa humu katika 5K Media kwa sababu ndio kwanza mkoko unaalika maua. Mimi naitwa Christopher Biteremo. Siku zote wanasema ala moja hikai panga mbili, mimi ndio panga la huku, au sio? Endelea kukaa tuned. Asante.